Wake. Jiachilie tu, Bwana leo tuhudumie. Bwana usinipite, Bwana unadumu hata milele katika maisha yangu. Ni wewe Mungu, hakuna kama wewe, unastahili Baba. Karabosa, karabasa, karabosa, tunakuabudu, tunakuinua Bwana, unastahili Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni wa kuabudiwa kwa jina la Yesu. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea kuinuliwa, pokea heshima, pokea sifa, pokea utukufu. Mungu wa mbingu na nchi, uliyekuwepo, ambaye upo, ambaye utakuwepo milele yote, ni wewe Mungu wa kuabudiwa, wa kutukuzwa. Tunakubariki, tunakuinua Baba. Pokea na Mungu, wasilishe, wasilishe Mungu, yeye anastahili. Karamusa kila babasha. Haleluya. Hebu mpige Bwana makofi mazito kabisa sana. Praise and worship, Mungu awabariki. Karamasata kaba. Piga tena makofi mazito kabisa. Piga shangwe kubwa kwa Bwana. Piga kabisa, labda makofi hayatosha. Piga zaidi kwa Mungu wetu, maana anastahili. Haleluya. Haleluya. Unaweza kukaa katika uwepo wa Mungu. Haleluya. Mungu awabariki sana Praise and Worship kwa kazi nzuri ambayo mlikuwa mkifanya mahali hapa. Haleluya. Thank you Jesus. Unastahili heshima na utukufu Mungu. Amen. Ongeza tena makofi kwa Bwana tena zaidi. Haleluya. Amen. Tunatamani kila mmoja afurike na Roho Mtakatifu. Wengine wanashangaa. Lakini natamani nguvu za Mungu namna hiyo. Haleluya. Amen. Asante sana. Haleluya. Amen. Anadumu milele na milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipate ile amina Maranatha. Haleluya. Nataka ufanye na mkono juu kabisa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wako tayari kusikia kutoka kwa Mungu asubuhi ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku nyingine nzuri ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yetu. Amen. Na tuseme mwaka huu ni mwaka wa uamsho na udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu. Na Mungu amekuwa akitutumia kwenye mwezi huu kwa jinsi ya tofauti, kutumia watumishi mbalimbali. Ninaamini juu ya watumishi wa Mungu na vyombo ambavyo Mungu ameviweka. Huduma tano ndani ya kanisa Mungu ameziweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna huduma tano Mungu ameziweka. Kuna wengine wainjilisti, wengine wana huduma za kitume, wengine wana huduma za kielimu na wengine wana kichungaji, lakini wengine wanakuwa na mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuna mtumishi wa Mungu ambaye ni rafiki wa kanisa hili, ambaye yeye ni mwinjilisti lakini ni mchungaji. Haleluya. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba leo atakwenda kutubariki na yuko mahali hapa kabisa kwa ajili yetu. Haleluya. Mwinjilisti Joseph Mchiwa wa kanisa la EAGT Injili Kwanza kutoka pale King'azi, na Mungu anamtumia kwa jinsi kubwa sana. Amen. Basi naomba makofi yako wakati mtumishi wa Mungu anapokuja mahali hapa.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nawasalimia kupitia jina zuri la Yesu. Namshukuru Mungu tena. Nipo nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sasa ni mwenyeji. Haleluya. Mimi sio mgeni tena hapa.
Hapa mimi ni nyumbani. Nikijisikia kuja natangaza tu, namwambia John nataka kuja. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi kwa sababu nimekuona upo. Haleluya. Yaani mimi nimekuja kwa ajili yako. Haleluya. Yaani wewe ndio umeacha mimi nimekuja. Usingekuwepo mimi siji. Haleluya. Haleluya. Nazungumza na kanisa. Juzi hapa nilikuwa nawaambia pale kanisani pale kwangu kwamba kwa nini tunalihubiria sana kanisa la mahali pamoja. Nilikuwa naeleza juu ya makanisa mawili. Kuna makanisa yako mawili, kuna mahali pamoja na kanisa la ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia tunalihubiria sana kanisa la mahali pamoja kwa sababu ndipo kwenye shida. Yaani kanisa la mahali pamoja kuna watu wapo kanisani hawataenda mbinguni, lakini lile la ulimwengu lile la waliookoka wote tunaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Hata pale wangu panahitaji, nikawa nawaambia pale kanisani, naambia hapa ndio tunapata wakorofi hapa hapa kwenye hili kanisa la kwanza hili.
Bwana Yesu asifiwe.
La mahali pa moja. Na hapa ndio Bwana Yesu alitamka wawili watakuwa sijui wamelala, mmoja anatwalia, mwingine anafanyaje? Anaachwa. Ni kama ukiweka lile la pili la waliookoka la ulimwengu mzima, lile halina shida, wote
wataenda mbinguni. Bwana apewe sifa.
Sasa leo
twende tukaone somo moja linasema kuwa makini katika mambo yote kutakuletea mafanikio.
Nataka nizungumze umakini.
Leo sitafundisha, sitahubiri, hiyo hiyo tu wewe ielewe. Kuwa makini katika mambo yote kutakuletea mafanikio. Bwana apewe sifa. Kwani kuna mtu hataki mafanikio? Kuna mtu hataki mafanikio? Wote tunahitaji nini?
Mafanikio. Sio wakati mjue nimekaa nikatulia. Nikamwambia jamani, mbona tuna saa nyingine tunaomba sana? Vitu vingi tunafanya. Kwa nini?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Mungu akaniambia havifanyiki kwa umakini.
Bwana Yesu asifiwe.
Nikwambie, nikajaribu kuangalia watu walioko kwenye Biblia waliofanikiwa,
nikakuta walikuwa makini kwenye mambo yote.
Ninapozungumza yote hapo kwenye yote, yaani hiyo yote ndio hiyo unatakiwa uishike kweli kweli. Hapo ndio kiini cha ujumbe. Walikuwa makini kwenye mambo yote.
Sasa leo sisi tunakuwa makini maeneo mengine, mengine hatuwi makini. Bwana Yesu asifiwe.
Waliofanikiwa
nimewaorodhesha hapa jamani, na wengine unawajua mwenyewe. Sawa?
Kuna Yusufu, kuna Musa, kuna Paulo, kuna Daudi, kuna Ayubu, kuna Yesu mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Kama umegundua kitu, hao wote walipitia kwenye mateso. Watu ukiwaambia mateso huwa hawaelewi, wanataka uwaambie majaribu,
lakini ndio yale yale tu. Tunaposema majaribu, tunajaribu kupoza ukubwa wa nini, wa lile neno wa lugha. Bwana apewe sifa.
Na wengine unawajua, mimi sijawaorodhesha wewe, nikikwambia uniambie unao ambao walipita.
Bwana Yesu asifiwe.
Walipokuwa kwenye mapito yale magumu,
wakaongeza umakini, kuwa makini kwenye mambo yote.
Wakasema huenda kwenye pito hili
ndipo ulipo muujiza wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Wakaongeza umakini.
Lakini leo kanisa la leo,
kanisa la leo wakipita kwenye mapito,
Bwana Yesu asifiwe,
baada waongeze umakini
ili wafanikiwe.
Wengi wao, wengi.
Wao wapendwa au kanisa la leo, mapito yamefanya wamekuwa na roho mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Pito wamefanya watu wamekuwa na roho mbaya. Hujawahi ona? Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi ona eh? Nilikuwa naongea na mchungaji mmoja ananiambia, amekuja mtoto wangu wa kiroho nimemfungulia kanisa. Eti analialia, nikamnunulia vitu. Yeye anajua mimi nilikopitia. Hilo mbaya. Mapito aliyopitia yamefanya awe na nini? Bwana apewe sifa. Nikamsikia mwingine anamwambia mwanae anamuomba hela ya shule. Wewe hela ya shule? Sisi tumesoma bila hela, uliza wewe. Mapito yamemfanya awe na roho mbaya mpaka kwa watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe twende tutaelewana. Tutaelewana. Muangalie Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Alipita. Waliompitiza kwenye mapito, waliomuingiza kwenye mateso ni ndugu zake. Je, walivyokwenda, walivyomkuta, uliona ule moyo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ule ndio umakini kwenye mambo yote unaleta nini? Mafanikio. Mimi nimejaribu kuangalia kwenye Biblia, nimekuta wote waliofanikiwa au waliobarikiwa wote walipitia mateso, wapendwa. Ila kwenye mateso yale walizalisha kitu ambacho kilisababisha wakavuka. Hawakuzalisha roho mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Woo!
Amen.
Mtu ananyanyaswa na mwenye nyumba, halafu mawazo yake yuko hapo kwenye maombi, anaomba ajenge, halafu wakati anajenga anawaza wapangaji watanikoma. Kweli unapita, lakini hayo mapito haya yameshindwa kukutengenezea kitu ambacho kitaleta muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Yusufu kapita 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 kapita, alafu wale ndugu zake wanakuja, anawaona ndio hawa. Biblia inasema kwa mara ya kwanza akajificha, akawanunulia na vitu, akawawekea na ile hela, akawaambia nendeni. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingine walivyokuja akashindwa kujizuia, akawatoa watu pembeni, akawaambia mimi ni ndugu yenu Yusufu ambaye mlinitesa, ambaye lakini hayo yote achaneni nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ninazungumza umakini kwenye mambo yote. Mimi nataka nikwambie kila jambo linalokupata Mungu anakusudi, kuna kitu kinakuja. Lakini tumeshindwa kukipokea kile kitu kwa sababu hatui makini. Mapito yamefanya tulalamike. Hatujaongeza umakini. Mimi nashangaa, yani nimeumwa, nimewaambia hata hawajaja kuniona, mchungaji ndo kabisa hata simu hajapiga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Leo nafundisha somo la kiutu uzima. Haleluya. Kuwa makini katika mambo yote yote unaopitia mtu wa Mungu. Mimi nakwambia hata hilo ulio nalo linalopitia, ukiongeza umakini linajibu zuri mbele yake. Kuna kitu Mungu anataka kufanya. Na mtu mmoja yuko hapa Dar es Salaam, namjua. Mama mmoja hivi ana uwezo, mambo yake mazuri. Sasa ndugu zake wengi mambo yao sio mazuri. Kwa hiyo wakawa wanamletea tu watoto. Watoto wa mama mkubwa anao yeye, watoto wa shangazi wanamletea tu pale nyumbani. Awasomeshe angalau yeye kidogo mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mama alipofanya hivyo akaona haina shida. Akawa anawapokea tu. Lakini anawasomesha, lakini cha moto wanakiona. Yeye ana watoto wao wa kwake kwenye tumbo lake watano. Lakini wale alioletewa zaidi ya 7. Sasa ikawa shughuli. Yakihitajika maji, yakihitajika deki, ikihitajika nini, ni wale 7 mpela mpela. Hey! Hey! Nao wale wanaenda tu wanasema tunasomeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, huyo namjua.
Sasa hivi ninapoongea na wewe hivi, wenye maisha mazuri ni wale saba, wale wa kwake balaa. Bwana Yesu asifiwe.
Wenye maisha mazuri ni wale saba walioletwa na ndugu zake kwa sababu walipitia mateso.
Bwana apewe sifa.
Wakawa makini kwamba hakuna kulaumu, hakuna kulaumu watoto wake, hakuna kupiga simu kwa mama, mama umenileta huku, anatoa masufuria yote nashindana nayo mimi. Anasema nitashindana na masufuria, na kwa sababu ninasoma acha nisome.
Wote saba mambo yao safi. Yaani wale watoto wale mama wale watano wanaombaomba kwa wale saba. Wewe ulisoma kwa mama wewe. Wewe unashindwa kulipa hata milioni, wewe si mama alikusomesha wewe pale wewe. Tulisoma wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Nafikiri umeanza kunipata.
Bwana apewe sifa.
Kwamba wengi waliofanikiwa kuna mambo hapa kati walipita, na wewe unapita bila hayo.
Shida imekuja, mapito yako
yamekuzalishia masengenyo.
Niangalie, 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 niangalie. Bwana apewe sifa.
Mapito yako yamekufanya umekuwa msengenyaji namba moja kwenye yale mapito. Umefaulu kwa kusengenya. Lakini tunaoangalia kwenye Biblia, mapito yao yaliwapa mafanikio kwa sababu waliongeza umakini walipokuwa kwenye mapito.
Jambo lolote linalokupata, tulia. Bwana Yesu asifiwe.
Muulize Mungu, kuna nini?
Umakini. Nazungumza umakini. Kuwa makini katika mambo yote. Hebu nisomee Waefeso sura ya 5. Mmoja anisomee. Miwani yangu imedondoka. Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 hadi wa 17.
Soma. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Zama hizi ni za uovu.
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Angalieni sana mnavyoenenda. Bwana Yesu asifiwe.
Angalieni sana mnavyoenenda.
Paulo naye alijaribu kuwasisitiza watu wa Efeso. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya kuwa makini.
Mtu akikwambia angalia, ana maana kuwa makini.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliwasisitiza Paulo wa Efeso kwamba jamani, angalieni, kuweni makini kwenye maisha haya ya kiroho.
Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Kuweni makini kwa kila jambo, kwa sababu Mungu ana kusudi na wewe kwa kila jambo.
Kukosa umakini kunaweza kukafanya
ukashangaa yale mafanikio yako, zile baraka zako ulizoziomba muda mrefu ukazikosa kwa jambo dogo, kwa sababu umepunguza umakini.
Likaja jaribu ukaanza kulalamika. Bwana Yesu asifiwe.
Likaja jaribu likakutengenezea roho mbaya.
Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Na mshirika mmoja bwana kafikiria kapata hela nyingi. Sasa kupata hela imekuwa jaribu. Yaani kuzipata nako kumeleta jeuri kaka.
Kahesabu za kwake
kaweka pembeni, kahesabu zake akasema hizi zote hizi nikampe mchungaji zikoje?
Akachukua zile za zaka, akaingia dukani, mara kiroba cha unga, kiroba cha sukari, kiroba siji cha sabuni, viroba tu, viroba tu, viroba tu, viroba tu. Unaambiwa kwenye pikapu kwa mchungaji. Nikajua jina la Bwana libarikiwe, leo mtu amenikumbuka. Nimeshuka pale, nimeletwa Jumamosi, Jumapili, ananiambia baba, kuna hela nilipata, kwa ile hela ya zaka nimeamua nikununulie vitu. Hilo mbaya. Yeye za kwake hajanunua vitu, kaweka kwenye Tigo Pesa benki. Ila hizi za zaka umeona hizi zitakuwa nyingi kumpelekea viroba, mbona niletea roba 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 la sabuni, umesikia vitu? Mimi ndobi. Roho mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Mapito aliyopitia amemfanya awe na roho mbaya.
Kwamba kwa nini apate huyu hela? Kwa nini asipate roba la nani? La sabuni? Viroba tu, viroba tu, mia imepangana, viroba tu, viroba tu, viroba tu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Naongea umakini.
Bwana apewe sifa.
Umakini.
Uangalie Musa. Mama yake mzazi anamweka kwenye kisafina. Bwana apewe sifa.
Wametangaza watoto wa kiume wauawe, anamweka kwenye kisafina, anampeleka akafe na maji.
Yaani mimi siku moja niliwaza nasema hivi huyu mama, hivi hiki kifo cha huku na kwenye maji huyu mama naye. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe aliongeza umakini. Bwana apewe sifa.
Akawekwa kwenye kisafina, kaokotwa.
Kwa kawaida wewe watafute watoto. Juzi nilikuwa naangalia taarifa habari, kuna mtoto mmoja Bukoba wamemuokota mtaani, wakaamua kuishi naye. Kambaka yule mama mwenye nyumba kamuua yule mtoto Bukoba. Wamemchukua mtaani wakamhurumia kwamba njoo uishi hapa. Kaingia kambaka yule mama akamuua. Akatoroka kajificha. Jana nilikuwa naangalia njaa ikampiga kama wiki hivi, kajificha, njaa ikampiga, kaenda kwa shangazi yake kuomba chakula, wakamkamata. Nini kumemsababisha awe na roho mbaya? Yale mapito waliopitia mtaani. Sawa?
Hasa muangalie Musa, mapito aliyopitia, anaokotwa, anaishi mahali ambapo sio kwako, lakini ukisoma Biblia unaambia hakuna mtu alikuwa na huruma kama Musa.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa yale mapito yalimsababishia akapata mafanikio kwa sababu aliongeza umakini.
Hivi ushawahi kumuona aliye ambaye ashafanikiwa, mambo yameenda vizuri, analaumu kanisa? Wanalaumu kanisa watu wakiwa kwenye mapito. Kumbe ndio lilikuwa jawabu lake la kupata yale majibu aliyoyaomba kwa muda mrefu. Watu wanalaumu mchungaji,
Wanalaumu kanisa, wanalaumu washirika wenzie wanapokuwa kwenye mapito.
Sasa utamwangalia Mungu saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Mwangalie Paulo kwenye mapito yake mpaka anakuja,
Watoto wa mjini wanasema mpaka anakuja kutoboa. Bwana Yesu asifiwe.
Mwangalie mapito aliyopitia. Sehemu zingine wanahangaika, mara anataka kuuawa,
Bwana apewe sifa.
Lakini bado hatuoni akimlaumu mtu, tunaona anasimama kwenye uaminifu akiwa kwenye mapito, anaendelea kumwabudu Mungu, anaendelea kuomba Mungu, anaendelea kumtolea Mungu mpaka anakuja kwenye mafanikio.
Kama yani yale mapito kama mkulima ndio kipindi cha kupanda. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yale mapito unayopitia kama mkulima ndio kipindi ambacho anafanyaje? Anapanda. Mkulima anapanda mbegu wakati hana chakula. Mimi siku moja wakati niko kijijini tumelala njaa, Tumeamka asubuhi hamna chakula, kuna lita 2 za mahindi. Mzee ananiambia tukapande. Nikamwambia baba, hizi si tukaange bisi. Mahindi tukaange bisi, tukinywa maji tunashiba. Akaambia utashiba leo mwanangu, lakini haya tukiyapanda hizi lita 2 hatukosikosi gunia 5 hapa. Nikamwambia hiyo unabahatisha sasa. Kwa hiyo tukae na njaa. Nakumbuka niliwasha moto, mzee akazima. Kwa sababu alijua tu ubishi wangu nitazikaanga. Akazima moto, akamwagia maji hapo, akaamrisha, akamwambia sasa wewe haya mahindi ushiki, wewe shika jembe. Dada zako ndio watakuwa wana. Yaani tumemaliza kufukia mahindi yale, nilikaa pembeni nikaangalia. Nikasema huu si wenda wazimu. Tuna njaa. Mahindi yapo tumeyafukia. Siku ikapita, mvua ikanyesha, yakaota. Siku moja naambia baba, naenda kuchuma mahindi mabichi nichome. Akasema haina shida. Nimeenda nikachuma. Sasa mimi nakula sana mahindi mabichi. Peke yangu tu nilichuma mahindi 20 na nikachoma yote. Mzee baadaye kaja akaangalia makunzi kayakusanya. Akasema wewe sikujua njoo. Haya hayafiki lita 2, nikamwambia anafika. Akasema unakumbuka wakati tunapanda? Hivi ndo haya, ndo haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Kwa umakini unahitajika kwenye maeneo fulani ili ufike kwenye mafanikio.
Tumemzungumzia Yusufu, tumemzungumzia Musa, tumemzungumzia Paulo, tunamzungumzia Daudi. Bwana Yesu asifiwe.
Na watu wengi hata mpaka kwenye maombi wanasema, Mungu nisaidie, nataka niwe kama Daudi. Daudi kuna maeneo alipita mpaka akawa Daudi.
Bwana apewe sifa.
Hakuwa Daudi tu moja kwa moja, alikataliwa na watu na akawa hana kisasi, alitafutwa na Sauli.
Mapito ya Daudi hayakumfanya awe na roho mbaya. Angekuwa na roho mbaya siku moja, Biblia kusoma Biblia, wakati Sauli ameacha mji anamtafuta Daudi, ametafuta, amechoka, maana alitafutana mpaka akawa analala porini. Sauli kwa sababu yeye ni mfalme sasa afanyeje? Akajisikia haja kubwa kujisaidia, akawaambia watu wake, kaeni hapa, mimi siwezi kujisaidia hadharani, ngoja niangalie angalie kwenye shimo. Akaenda kwenye shimo, akachuchumaa, anajisaidia haja kubwa. Daudi anamwangalia Sauli huyo. Wale walinzi wa Daudi wanamwambia Daudi, Bwana atakuletea adui yako hapa, mkuki mmoja tu, wala kuongeza wa pili. Daudi akasema hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Hapana, yuko kwenye mapito lakini bado hakujamjengea roho mbaya
ya masengenyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwanza kumemjengea kuchangamka mbele za Bwana na kuwaombea wengine na kuwatamkia wengine mema. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa siku Daudi alichofanya, yani hata alikata pindo tu na nguo ya Sauli. Tena alikata kwa kusikitika. Sauli amemaliza kujisaidia, ameenda kwa kamanda wake huko. Daudi akamwambia, "Hey, wewe vipi? Angalia hiki kipande cha nguo yako hii. Ningekuwa nahitaji kukuua, ningekuua wakati nakata hiki kipande." Bwana Yesu asifiwe.
Naongea umakini. Kuwa makini kama unataka kupata thawabu kutoka kwa Mungu na kuishi maisha ya ushindi, lazima uwe makini jinsi unavyoishi.
Sema lakini iweni waangalifu jinsi mnavyoenenda, si kama wasio na hekima, bali kama wenye hekima. Na mtu mmoja alikuwa anafuga mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa makini. Niambia leo nataka kujua kitu kikubwa, kuwa makini kwenye mambo yote,
hususan unapopita kwenye mapito. Hakuna ambaye hajapita hapo, wengine hata sasa hivi ninapoongea mnapita.
Bwana Yesu asifiwe.
Shida yetu kipindi tunapopita kwenye mapito Tumekuwa wasemaji wazuri wa kusema vibaya, wa kusema vibaya, alafu hapo baadaye unasema Mungu niko hapa. Sawa, uko hapo ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa makini.
Sasa yule bwana alikuwa anafuga mbwa. Mbwa kweli kweli. Papanaji yule mbwa. Alafu akawa na kuna kenge akawa anasumbua sana pale. Kenge anakula mayai ya kuku nini, vita kweli kweli, na mbwa wake yupo pale. Alafu akawa na mtoto mchanga, mtoto anatambaa. Nazungumzia umakini. Sasa wako pale, wako sebuleni wanaangalia TV, mtoto sikatambaa kaenda jikoni huko, anakaa sawa, wako pale bado hawajakumbuka mtoto, wanashangaa mbwa anakuja analia. Lakini mdomoni wote mbwa akajaa damu.
Yule bwana akasema leta mchi wa kutwangia mbwa akala mtoto.
Mbwa yuko kwa bosi wake ana shida, ana majeraha, damu inaonekana huko kwenye mdomo, akamwezeka mchi mmoja. Mbwa aliye kimya, kafa. Toa. Toa, toa, toa nje. Wanatoa nje, wanapita hapo jikoni wanakuta mtoto.
Mbona mtoto huyo hapa hata damu hana mzima?
Kweli
huyu
toe.
Sasa huyu damu kapata wapi?
Anatoka nyuma ya nyumba, anazunguka watu wawili tatu, anamkuta kenge yule aliyomsumbua miaka mingi kafa. Kumbe mbwa
kapambana na kenge, kapigwa na ule mkia wa kenge ule, lakini kenge kafa, mbwa akapona, lakini ana majeraha, akaamua kwenda kwa bosi wake angalau
Bwana apewe sifa, apate faraja. Lakini kauawa. Kwa nini? Kakosa umakini. Katoka anaanza kulia, mbwa wangu
acha kufa. Kwa kukosa umakini unaweza ukafanya jambo ambalo baadaye litakufanya ulie, lakini haitasaidia.
Ngoja, kuna watu wanashangaa, usione naongea afu nafunga macho, kichwa kinataka kutoka. Lakini wala usiwe na wasiwasi, kila kitu kitakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mpaka nasimama hapa na nahubiri natembea hivi, huyo ni Bwana. Nimekataa jana kwenda kuhubiri mkutano kwa sababu jana mpaka leo asubuhi nilikuwa natembea hivi. Yaani huo ndio ukweli. Mke wangu kaniambia, wewe umekataa jana kwenda kuhubiri mkutano kwa sababu hali umesema na mimi nimekuona umeshinda umelala. Sasa huko unaendaje? Nikamwambia wewe twende, tulia, ngoja niende. Bwana Yesu asifiwe.
Na wakati namwambia yule mchungaji kwenye mkutano, nimwambia hata nina wasiwasi kwa jioni
sitaenda, lakini moyoni nikasema nitakwenda. Sasa ndio maana hapa sasa, kwa sababu natembea alafu naenda nikafanya hivi, hiki kichwa nacho kitakaa sawa.
Haleluya! Makini. Unahitajika umakini.
Bwana Yesu asifiwe.
Umakini.
Hebu nisomee Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 na wa 4. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 na wa 4. Nataka kuzungumza umakini.
Yakobo 1 sura ya 2 hadi ya 4.
Sura ya 2 na ya 4. Mstari wa 2 na wa 4 sura. Sura ya kwanza mstari wa 2, ukisoma wa 2 Luka soma wa 4.
Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Mstari wa 3.
Wa 4.
Wa 4. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na wakamilifu bali bila kupungukiwa na neno.
Hesabuni kuwa ni furaha tupu
ukiangukia katika majaribu.
Saburi na iwe kamilifu, ilete manufaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Wala msipungukiwe na neno.
Hapo ndo unatakiwa makini. Hapa ndipo huu kwenye hii mistari ndipo zilipo baraka, hapa kwenye hii mistari. Bwana apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nazungumza baraka za mtu wa Mungu ambaye yuko makini.
Lakini kama hizi unatafuta baraka hizi za kwenda China alafu huna pasipoti, nenda kawe. Nimekwambia baraka za mtu wa Mungu zipo hapa kwenye hii mistari. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana apewe sifa. Kuongeza umakini anapopita kwenye mapito.
Huwezi ukafanikiwa huku unapita kwenye mapito unalaumu watu. Tena lawama, kuna ile, unajua kuna lawama ile ya mdomoni, kuna lawama ya moyoni. Kutoka moyoni kabisa kabisa kabisa, ndani ya moyo. Ile mbaya sana. Bwana apewe sifa. Ile kutoka moyoni. Ilikuwa imekuta binti mmoja tukiwa Mbeya. Binti kaenda kaenda, baadaye akakua. Alipokuwa akavunja ungo, alipovunja ungo kakaa akasema, yaani Mungu ndio hivi, ndio uliniumba mwanamke hivi. Acha ile ya moyoni kabisa, yaani uliniumba mwanamke hivi. Akasema, yaani nachukia kuwa mwanamke. Yuko binti mdogo kama ndo hali hii ya kuwa mwanamke hii nachukia kutoka moyoni. Akakaa akasoma akamaliza, akaja akaokoka, kaendelea kupiga pambio kanisani, akaolewa, akapata mchumba mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, hakuna mtoto. Kaanza maombi ya kufunga na kuomba. Omba. Oh, sasa kipindi hicho tukawa tumeenda Mbeya kuhubiri na mchungaji wangu, kipindi hicho mimi sijawa mchungaji. Kaja anazungumza juu ya anahitaji maombi, sasa anaeleza historia kwa mchungaji wangu, mimi nimesikiliza. Anasema nimefunga sana, nimeomba sana, ila Mungu ni mwaminifu. Nikasikia tu mchungaji wangu anambia, hebu kumbuka kama kuna jambo. Mimi nikasema moyoni, mimi sasa nikajisema, Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Sasa tena mtu anamwambia akumbuke nini? Akaambia hebu kumbuka, kumbuka huku nyuma ulikokuwa, kuna jambo gani ambalo alivyomwambia hivi. Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana. Nikashangaa amedondoka kilio, kalia sana. Nikamwambia sasa tunamsaidiaje mchungaji? Amemwache tu alie. Kalia karibia saa nzima. Kamaliza kaanza kunena kwa lugha. Alikuwa akaambia ehe, eleza. Ndio akaeleza hivi. Akaambia basi tubu. Akamwombea, akamwombea, akamwombea. Tumerudi da, tunapigiwa simu baada ya miezi sijui 4, anaambia mjamzito. Baada ya miezi 9 amejifungua mapacha. Bwana Yesu asifiwe.
Umakini. Hapo angetembea, nimerogwa, nimefanya nini? Kumbe umakini.
Bwana Yesu asifiwe.
Yale mambo unayozungumza moyoni.
Niliwaambia washirika pale kwangu, na kila siku nawaambia hiyo, wasiogope kusema. Na hata kama unabisha leo utaenda kuambia tena. Nawaambia ukishanisema vibaya, usilete kichwa chako nikuombee kabla hujatubu. Bwana Yesu asifiwe.
Umenisema vibaya mpaka
alafu baadaye nikija wanaohitaji maombi na washangaa naombea katika jina la Yesu, Mungu naomba ubariki, Mungu nakataa roho ya umaskini. Unashangaa Roho Mtakatifu ameingilia kati, umeanza kunena kwa lugha. Rika masakara basi. Wewe ukinena kwa lugha watu wote wanasisimkaga tu, wanajua ni maombi mazuri. Kumbe Roho Mtakatifu amechukua nafasi, amegeuza ile kunena kwa lugha, akauke, anyauke.
Sasa kwani kuna nani anajua?
Bwana Yesu asifiwe.
Eti mtume, kuna nani anajua? Si unanena kwa lugha? Nikamwambia kwa hiyo kwa usalama wako, ukishaona umenisema vibaya, hamna shida, wewe niseme, lakini nikiita waombeaji usikimbilie, bora uje kwanza utengeneze.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Nazungumza kuwa makini.
Swali. Kwenye mapito unayopita yanakufundisha nini? Kwako wewe sasa. Ningekuwa na muda kila mtu angejibu hiyo moja moja. Hakuna ambaye hajapitia kwenye mapito. Muda wangu hautoshi, ningekuwa makini. Nimekwambia leo nakuletea kitu cha kiutu uzima. Yaani ningesimamisha mmoja mmoja. Mapito uliyopitia kuanzia sasa yamekufundisha nini? Nikuulize hilo swali. Yanakufundisha nini? Kwa sababu ukitumia vizuri hiyo shida unayopitia inaweza, lazima ilete mafanikio.
Mimi ningekuuliza, ningekuwa na muda ningekuuliza, wewe ungenijibu labda mapito unayopitia yamekufundisha nini? Ah, mimi sielewi. Ningekutwanga la pili. Je, hayajakuweka kuwa msengenyaji sugu? Mimi nakwambia ni ukweli, wasengenyaji wote wanakuwa kwenye mapito. Hakuna msengenyaji ambaye ana relax yuko vizuri. Tunasikia. Yaani yuko vizuri, hela anayo. Sijui perfume lotion anayo. Maisha vizuri, anasoma vizuri kila kitu. Alafu awe msengenyaji sio rahisi. Mimi najua nikwambie, msengenyaji amepigika. Amepigika. Kama ni ndoa imesimamia kwenye gia, amepigika msengenyaji. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Asili ya usengenyaji, msengenyaji yote ni mvivu wa kufanya kazi. Sasa ningekuwa na muda ningekuuliza mapito unayopitia, kuzuia mapito yasije hapo, tunadanganyana yaani yako.
Pale kanisani kwangu niliwaambia hivi. Niliwaambia kuna wale wadudu wanaita mbwa mwitu. Kanisani kwangu niliwaambia hivi, nikamwambia nyie sikilizeni, ngoja niwaambie ukweli leo. Nisije nikawaambia eti hapa kuna siku nitapiga maombi mtu asipite. Nikamwambia hakuna hiyo. Nikamwambia ni mapito yako yamejipanga kama mbwa mwitu. Unamaliza kutoa hivi utashangaa kingine kinakuja. Niko hapa. Unakimbia, unakimbia, unaambia kinatoka, unashangaa kingine kule. Ehe, nimefika.
Mshirika akanyosha mkono akasema, sasa baba, kama ndio hivyo nikitaka nisipite.
Na mshirika wangu mmoja huyo yeye anampendaga, yaani yeye likimfika ananyosha, hata iwe ibada sio Sunday school. Nikasema yeye, sasa baba nikitaka nisipite, nitaka kufa.
Wewe kuna kipindi inabidi tuambiane ukweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Tuambiane ukweli. Watu wamedanganywa, wamefika kanisani, wamechanganyikiwa, wameambiwa ukiokoka utapata hiki, utapata hiki.
Yuko sasa anasubiri. Anashangaa anapata majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Anashangaa anapata nini?
Ndani ya majaribu humo ndo kuna asali. Vumilia, ongeza umakini kwenye hayo majaribu, ndo kuna asali.
Ngoja, mnasema mhubiri sasa leo anatuletea kali. Ngoja. Mungu mwenyewe anamwambia nani? Mungu mwenyewe anamwambia Musa. Bwana apewe sifa. Anaambia nitakutoa, anataka kuwatoa wana wa Israeli kwenye utumwa wa Misri.
Anakwambia nitakupeleka kwenye nchi yenye maziwa na
kuna kitu kitamu kama yaani unakunywa maziwa kuna yamba sana. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu anaahidi. Anawaambia, nataka niwaambie hapa ninapowatoa, na wala msisikitike kwa ajili si ya vitunguu saumu, kule kuna maziwa na asali.
Wanaondoka. Wanawaza maziwa na asali. Nyimbo wanazotunga zote ni za maziwa na asali. Nitalamba maziwa na asali. Nataka kulamba maziwa na asali. Natamani kulamba maziwa na asali. Tufike haraka tulambe maziwa na asali. Wanaita tap, bahari ya Shamu hiyo ina maziwa na asali ile. Bahari ya Shamu hiyo hapo inachemka.
Bwana Yesu asifiwe. Ina maziwa na asali ile bahari. Haleluya. Kumbe Mungu anaambia maziwa na asali yako pale pale, ongezeni umakini hapa kwenye bahari ya Shamu
Hawakuwa makini, wakajaa masengenyo. Bwana Yesu asifiwe.
Wakajaa manung'uniko walipokutana na majaribu. Waliovumilia majaribu, walioongeza umakini, wakamwambia
hata hapa bado wewe ni Mungu uliyenitoa huku, ndiye unayeweza kunifikisha, ahadi zako ni kweli. Walifika. Bwana Yesu asifiwe. Walioacha masengenyo wakiwa na Musa. Nizungumza habari za Musa kuwa pamoja na mapito yote aliyopita hakukumzalisha awe na roho mbaya, matokeo yake kumzalisha awe na huruma. Soma wakati dada yake na wale ndugu zake wamemsema vibaya, Mungu anataka kuwapiga, Musa anawatetea. Roho ya huruma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Yaani kapita kwenye majaribu muda mrefu, bado kumemtengeneza roho ya nini? Ya huruma.
Kwa hiyo kwenye mateso, kuna watu kwenye mateso ndivyo wanavyozidi kuwa wakatili. Sasa wewe leo hili swali utajibu mwenyewe kimoyomoyo.
Mapito unayopitia, shida unazopitia, majaribu unayopitia yamekufundisha nini?
Hata kama unaonewa, hata kama unaonewa, nisikilize, ukinyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Wamama mko mlioolewa, nyosha mkono, wamama wenye ndoa zao hapa mjini. Mimi nataka nikwambie, wa kutengeneza ndoa ni wewe, hata kama unaonewa. Mimi nataka nikwambie, ukinyenyekea lile jamani linabadilika. Hiyo ngumu, lakini huo ndio ukweli. Yaani kuna kipindi linakuonea alafu alijui kama linakuonea.
Hasa unapokuwa mjeuri,
maana yale ni mapito.
Unapozidisha ukatili,
yule ndo anazidi kabisa kujua kwamba anakuonea.
Lakini wengi ambao walionewa alafu
wakanyenyekea, unashangaa mapema tu limejua kama limekuonea. Unashangaa baba zima na ndevu kama zangu linapiga magoti, nisamehe, kumbe nilikuwa sijui.
Kinachozalisha hayo yote ni kunyenyekea.
Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Kwenye mapito
Kumbe mimi nimekuja nikamwambia leo nazungumza na watu wazima, kumbe elimu ngeni. Sio tu kukemea, takemea yapo, yani haya yapo, yapo. Mchungaji anapita, askofu yapo. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani mapito yapo.
Tena wakati naandaa hili somo nikamkumbuka rafiki yangu Mtume. Alitangaza maji yanapanda nini? Mlima. Na tangia ametangaza maji yanapanda mlima ndio mwaka ambao amekuwa na mapito mengi. Mpaka siku moja nimekaa nikatafakari, ila wakati naandaa hili somo nikajua kumbe aha, sasa panatakiwa umakini kutulia. Maji yanatakiwa yapande sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Nikasema nitaenda kumwambia kwamba kwenye mapito ongeza umakini sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Simlaumu mtu wala simsema mtu vibaya, kwa sababu yale mambo uliyotangaza ni makubwa. Kumbe hapa ili ufike kwenye kulamba asali
utakutana na maadui, utakutana na mto Yordani, utakutana na misukosuko, ili ufike kwenye kulamba nini?
Asali.
Na ukishafika kwenye kulamba asali sio yameisha. Asali yenyewe inaweza kukupalia ukakohoa pia. Na sio kwamba ndio imekuwa imegeuka kuwa pilipili. Ni asali hiyo ndio na utamu wake, lakini nakupalia unafanyaje? Unakohoa.
Kwa hata ukishabarikiwa, umefanikiwa, utakutana na mapito ya kufanikiwa huko huko kwenye kufanikiwa, na unahitaji umakini tena.
Kwa nini nimewaletea hili somo? Kwa nini nimewaletea huu usia? Kwa sababu nimeona Mungu anataka kuwabariki.
Kuna kitu Mungu anataka kufanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Nenda nyumbani mahali ambapo wana mjamzito, wakishagundua tu hawaambianani, utashangaa wenyewe tu. Siku zikikaribia, vile vikanga vikanga walikuwa na vitupa, utasikia fua na hiyo weka hapo, chukua na hiyo weka hapo. Wameona kuna kitu kinataka kufanyaje kuja. Bwana Yesu asifiwe.
Wameona kuna kitu kinataka kuja. Kwa mimi nami nimeona kuna kitu kinataka kuja kwako, nikakuletea hizi habari kwamba uwe makini, hata yaje majaribu mazito namna gani, kumbuka kwamba kuna baraka zinataka kuja. Ongeza umakini kwenye hayo majaribu kwa jina la Yesu.
Nimekuja nikutie moyo hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe waulize hata wanafunzi, mwaka ambao wanasemaga mtihani mgumu ndio huwa wanafaulu. Lakini mwaka wa kusema mimi hata nyumbani kwangu vipi? Mmoja alikuja akaniambia vipi? Akaniambia tena wa form 4 kaja vipi? Anasema nisipotoboa sijui. Nikashika kichwa nikasema Mungu wangu. Huyu anasema asipotoboa sijui. Matokeo yamekuja ya kutoboa. Nikamuita nikamwambia sikiliza. Wewe ukiyachukulia kama jaribu yale ule mtihani. Yaani uliona kawaida, kwa hiyo umakini ulipunguza. Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna umakini kwenye mahali, kwenye mambo mepesi, umakini kwenye mambo mazito.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Ni waombe watu
wa Mungu. Niwaombe sana juu ya kuwa makini. Wangu mmoja natafuta. Juu ya kuwa makini. Soma Ayubu 42 mstari wa kwanza na wa pili. Majaribu unayopitia hakikisha yanakufundisha au yanakuletea faida.
Ayubu 42 mstari wa kwanza hadi wa pili. Ndipo Ayubu akamjibu Bwana akisema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Najua ya kuwa unaweza kufanya mambo
yote
na makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Nisikilize, huyo mtu anaongea yuko kwenye mapito. Bwana apewe sifa. Utampata wapi kwenye kusengenya? Utampata wapi kwenye kulaumu?
Yuko kwenye mapito za Mungu, ninajua unaweza kufanya mambo yote na makusudi yako Mungu hakuna hayazuiliki.
Kwa makusudi ya Mungu, wapendwa, nataka niwaambie hayazuiliki na jaribu unalopitia. Jaribu unalopitia haliwezi kuzuia makusudi ya Mungu. Bwana apewe sifa.
Kusudi la Mungu liko pale pale, kukubariki, kukuinua, kukuponya, kukutendea muujiza, haijalishi uko kwenye pito gani.
Kusudi la Mungu halizuiliki.
Ayubu anambia, najua unaweza kufanya mambo yote. Hapo mpaka anatamka hayo mambo, ameongeza umakini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Wewe waulize. Mimi nakwambia hivi, nakwambia leo nakwambia, leo nimekuja kufundisha injili rahisi sana. Waulize wengi waliojenga nyumba hapa mjini. Wengi walinyanyaswa na wenye nyumba. Mmoja wapo mimi alitoka Shinyanga akafunga kufuli. Alafu akapanda na funguo na ndege. Nilikuwa nakaa nimepanga nyumba ya mfanyakazi wa TANESCO kahamishiwa Shinyanga. Yaani alikuja hapa wakati familia iko Shinyanga, akakata tiketi kwanza ya ndege ya kuondoka maka alifikia hotelini. Alafu akanijia na kimada, sio mke wake, mchepuko. Sasa mchepuko anapopenda saa 7 usiku ananigongea, niko na familia.
Nikimuita mwenye nyumba pembeni nimsomeshe, mchepuko anaambia, mimi najisikia usingizi mpaka tuogope.
Nimwangalie. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Niliongea neno moja nikamwambia naomba fungua kufuli lako. Hii miezi 6 hii nitakutafutia hela. Ila miezi 6 mingine itakuwa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Watafute kunyanyaswa na kama ulinyanyaswa na mwenye nyumba alafu amesababisha umejenga alafu bado unamshutumu, unaona matatizo. Mtu kama wewe unatakiwa siku unamwalika, unamwandalia pilau pale nyumbani kwako, akimaliza kula unampa na 10,000. Barikiwe na Bwana. Mateso yako, manyanyaso yako, Bwana Yesu asifiwe, yalifanya nikafanya kitu. Mateso au majaribu unayopitia, hakikisha yamekufundisha au yameleta faida. Hakikisha yamekupa darasa au yameleta nini? Faida, yasilete hasara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Na mshirika wangu mmoja, mzee wa kanisa sasa hivi, alipitia mateso miaka 9 kwenye ndoa, hamna mtoto, hamna nini. Alafu sasa kaolewa na Mzaramo. Ule Mzaramo alikuwa Muislamu, ndugu zake wote Waislamu. Aliteseka, aliteseka. Na mahali sikwambia alikuwa anasali hapo mahali, Mungu akiamua, Mungu kweli Mungu. Hapo mahali yani kila siku ana maombi, kila siku. Kila siku kama ni maji kaogeshwa, yani miaka 9 akahamia pale kwangu. Nikamwangalia, ni mwalimu, hata kufundisha kote amepoteza fahamu, yupo analia tuna mtoto, anatafuta mtoto. Kakaa naye nikamwambia hebu niangalie usoni. Nikamwambia unahitaji nini? Akaniambia mtoto. Nikamwambia hayo kilio unacholia kila saa kanisani unalia, tangia umekuja ulikaa unalia, unamlilia nani? Watu wananisema vibaya. Nikamwambia sasa hicho kilio, hayo machozi ungemlilia Mungu jue angekupa mtoto. Kaongeza. Nikamwambia mimi usinililie, mimi sina mtoto. Wala uwezo wa kukupa wewe mtoto sina mimi. Wewe haujajua, wewe uje pale kanisani wanakuambia. Juzi mmoja alikuwa anashuhudia na anasema yani maneno ya mchungaji kama hujawa makini utamueleza una shida kwanza anacheka alafu ananisahau. Nikamwambia ndivyo nini? Nikamwambia kama unataka wewe unanieleza unalia na mimi nilie sasa. Sasa si ndio utakufa kabisa mimi nikilia. Akasema sasa mchungaji, nikamwambia mimi hapa nilipo sina, ningekuwa na uwezo wa kukupa wewe mtoto ningekupa hata 8. Kwa jinsi unavyotia huruma hivi. Hapo sasa nifanyeje? Nikamwambia achana na kuwalilia wanadamu, kuanzia leo badilika, anza kumlilia Mungu na mimi nitakusaidia. Nikamwambia mimi nakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mimi nakusaidia, mwenye shida ni wewe. Bwana apewe sifa. Na no, yaani mimi nakusaidia ila mwenye shida wewe unaenda basi. Ibada moja tu tulifanya ya kufunga na kuomba siku 3, tumemuita pale mbele namuona kabisa kabisa macho mpaka kope zote zinaonyesha kwamba anaamini kwamba anaweza kupokea mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka sasa tunaongelea na watoto wao. Alishafika pabaya huyu mtu, alishafika pabaya. Wana mtoto mmoja walienda kumchukua kwenye kituo cha kulelea watoto yatima. Walienda kuchukua kwa siri, wakawatoroka ndugu mwaka huu, wakauza nyumba, wakauza gari, wakahamia kule kwetu bila kuonana na ndugu yote. Wakaenda kuchukua kitoto kidogo, wakasema tumepata mtoto ndio huyu. Lakini wapi amani haipo, kaya anaendelea kulia, lakini mpaka sasa hivi ana hao wawili, ukichanganya na huyo watatu. Na madaktari walimwambia wewe hebu tulia, kwa sababu wale watoto wote wakulea, hebu tulia, mbona una haraka haraka? Anaambia mchungaji, nataka niwafyatue. Anaambia mchungaji, nataka niwafyatue mimi.
Wakutukana watu, mimi nataka niwafyatue.
Nikamwambia hilo mimi halinihusu. Wewe hata uwafyatue kama tofali. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini amepita majaribu unayopitia, hakikisha yanakufundisha au yanaleta faida. Usikubali jaribu likaleta hasara. Kataa.
Yaani jaribu ulipate na hasara upate. Sasa ina faida gani? Anasema ni furaha tu kuangukia kwenye majaribu. Sasa hiyo furaha inakujaje kama jaribu linaleta hasara? Umakini kwenye jaribu, usikubali kumsema mtu hata kama umeona amekusababishia. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye jaribu kataa kuwa na roho mbaya. Basi nikupe moja, fanya utafiti. Wachawi wengi walipitia kwenye majaribu. Mimi nakwambia wachawi wengi, kwanza wachawi wengi wajane kama ni wanawake.
Yaani alipita kwenye mateso, alipita kwenye mateso, baadaye
akaangukia kwenye uchawi.
So eti raha hamna, alitengwa, baadaye unashangaa mchawi mmoja anaenda kumshauri mara moja tu wala nani.
Na ndio maana saa nyingine tunahitaji kuwatembelea watu wanaopita kwenye mapito huko mtaani. Unashangaa unaongea maneno mawili tu amekuja kanisani. Sasa akienda mchawi akiongea maneno mawili yule tayari amekuwa mchawi. Kwa sababu kipindi cha majaribu, kipindi cha mateso, kipindi cha mapito, nataka nikwambie kinahitaji umakini, na ni wachache wanaokuwa makini. Ndio maana ukashangaa mtu, hey, jamani,
wale si wanalishwa mavi wale,
wana majaribu, wamepitia kwenye mateso.
Sasa lolote watakaloambiwa tu kwamba unataka mtoto
Mimi mwenzio nilipopata mtoto nilienda kuchekea kwenye tundu la choo. Unashangaa ameenda kwenye tundu la choo. Amecheka. Anashangaa analotaka alifanikiwe. Kesho anakutana na mwingine. Mtu akiwa kwenye majaribu ubongo unakuwa wazi kupokea lolote. Bwana Yesu asifiwe.
Hapo ndo kipindi ambacho sisi tunatakiwa tuwekeze mahali hapo neno la Mungu. Unapopita kwenye matatizo, kwenye majaribu, hakikisha ubongo wako umepokea kwamba Mungu anaweza mambo yote.
Kataa akili itakayokuambia kwamba hivi sasa hautoki. Kataa hiyo akili. Jifunze kusimama kwenye majaribu. Nataka nikwambie, ukivuka hapo tayari wewe unakuwa Yusufu, tayari unakuwa Musa, hata Yesu mwenyewe aliyetuokoa mpaka anakuja kukamilisha kazi. Bwana Yesu asifiwe. Amepita kwenye nini? Kwenye mateso. Amalize, amefunga siku 40. Na hata mimi sio tu nyinyi, hata mimi kipindi ambacho nikiwa na maombi ya kufunga na kuomba ndio huwa nategemea sana niwe vizuri yani. Kufunga maombi na kuomba huwa naamini nikitoka kwenye maombi, kwa kipindi niomba maombi fulani hivi, nitoka mpaka naona kana natembea juu mpaka nakaa natafuta mgonjwa yuko wapi. Yaani niko hivi kutoka kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Akili ikaa niambia kutoka kwenye kufunga na kuomba shetani akusogee. Sasa nikashangaa Yesu ana maombi siku 40, yani ile ya mwisho anamalizia kwa kitu hicho hapo. Pembeni yake hapo naambia yeye habari ya maombi.
Kwa sijenge mtu yuko kwenye maombi siku ya kumalizia kuomba alafu akawa
msengenyaji siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo kitu kimefika kinampa habari
za hofu, bado hajafungulia tayari ameanza kusengenya.
Bado hajafungulia tayari anamwambia, yani yule angekufa tu yule simpendi. Yuko kwenye maombi kwa sababu kitu kimefika.
Bwana Yesu asifiwe.
Yuko kwenye maombi Yesu, kitu kinafika.
Habari ya maombi. Sasa sijasema nzuri. Vipi? Naona una njaa. Sema kama njaa itaachaje wakati nimefunga? Sasa wewe vipi? Mbona kaa na njaa wakati kuna jiwe? Sema.
Sema liwe mkate. Mimi ninapojua ukisema mara moja linakuwa mkate. Kwani Yesu alikuwa anashindwa? Mara moja ndio ukisema tu hapa linakuwa mkate.
Amekataa bado kimeng'ang'ania
Bwana Yesu asifiwe.
mpaka na maandiko tena. Jamani, zile nguvu za maombi si ndio zishinde na maandiko tena,
Kwa sababu kile kitu huwa hakikati tamaa kama wewe unavyokatishwa tamaa mpaka kusali, unakata tamaa mpaka kusali. Yaani shetani hakati tamaa kuwakwaza watu. Hata adui zako wewe wanaokufuatilia wakati tamaa kukufuatilia, ingawa huna habari nao, wewe unakata tamaa kusali, utapata wapi nguvu? Bwana Yesu asifiwe.
Wewe unakata tamaa, amekukwaza mtu, unakata tamaa ya kusali. Kusali ni kwa faida yako mwenyewe, kumwabudu Mungu ni kwa faida yako mwenyewe, wewe mwenyewe.
Hakuna mtu anayemwabudu Mungu kwa faida ya mtu mwingine, hayupo.
Hakuna anayemwabudu Mungu kwa faida ya mchungaji, hakuna anayemwabudu Mungu kwa faida ya jirani. Kila mtu anamwabudu Mungu kwa faida yake mwenyewe.
Ndio maana tunakuja kanisani kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Pale kwangu mimi nimepiga marufuku. Unajua mimi nikiwazaga vitu vingine huwa nawaza naamua. Siku moja nimewaza kukaribisha wageni, Bwana asifiwe, amina, nimekuja kuwatembelea. Nikapita wazee, nikamwambia sikilizeni, kanisani sio pa kutembelea, kutembeleana nyumbani. Kanisani ni mahali pa kuabudu Mungu. Kila mtu anayekuja kanisani aje na lengo hili la kumwabudu Mungu. Wakasema sasa si wale wageni. Nikamwambia sitaki hiyo lugha. Wageni niachieni mimi. Kwa siku hizi nikisimama tu wageni waliotutembelea, waliofika, nasema waliofika kwa mara ya kwanza hapa kuabudu nasi. Simama, nyosha mikono, akishapunga inakaa imeisha hiyo. Tembelea. Kanisani sio pa kutembelea. Tutembeleaje kanisani? Kanisani tunakuja kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Kanisani tunakuja kumwabudu Mungu. Kwa kila mtu aliyefika kanisani apate nafasi ya kumwabudu nani? Mungu. Kwa ukisusa kuja kanisani haujamkomoa mtu. Hatumwabudu Mungu kwa faida ya mtu mwingine, unamwabudu Mungu kwa faida yako mwenyewe.
Kwa ukisusa unasusa faida yako mwenyewe. Yaani sasa umelima shamba alafu nguruwe wamezidi umewasusia. Unafikiri nguruwe watasusa? Wewe umelima shamba alafu kamia wamezidi, hey, nyie nguruwe kila saa mnasumbua. Mtajua wenyewe sasa. Usinisumbue mimi. Wanafikiri watasusa wenyewe. Wenyewe ndio wanafanya sherehe. Tena watasema mwenye shamba sasa hivi ameamua kuwa na roho nzuri. Bwana apewe sifa. Utayajuaje hayo? Umakini. Umakini kwa kila jambo.
Namaliza hivi, yani kanisani uwe makini. Usikubali mtu awaye yoyote
akakupunguzia mwendo wa kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Yaani natamani kanisani hata kama ikitokea mtu amekaa hapa, unasikia mitiamu amekaa hapa akakukera, akakufanyia vitu vya ajabu, atukimbii
kanisani tu. Unahama pa kukaa. Unakuja kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Unabadilisha pa kukaa. Lakini uko wapi? Kanisani. Kwa sababu anapokuja mchungaji, anapokuja mtumishi wa Mungu, anaandaa ujumbe, anaandaa kwa ajili yako, sio kwa ajili yetu. Hivyo mimi hapa nimekuletea wewe, sio nyinyi, neno la Mungu kwa ajili yako.
Sasa akikufuata hapo tena unaenda kule, maisha yanaendelea. Akikwaza unaenda kule, baadaye neno la Mungu litamrekebisha, unashangaa na yeye alikuwa na tabia mbaya ya kukwaza watu, imeacha. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini akikukwaza pale ukaondoka hauji, anaanza kutafuta mwingine wa kukwaza. Sasa wawili, baadaye watatu,
wote ametoa kanisani.
Kosa alilifanya yule wa kwanza aliyetoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Nishawaambia hapa mara nyingi kwamba kanisani ni kwetu, sio kwa kwetu. Kanisani huwa kunaitwa kwetu. Hata aliyekuja jana kutoka wapi? Kanisani kwetu. Hata kama hajawahi toa hata msumari mmoja, utasikia wapi? Kanisani kwetu. Na inalipa kanisani, huwezi kusema kanisani kwangu. Wewe inagoma, yani hata mdomo wenyewe unakuwa mzito. Eti unatoka wapi? Kanisani kwangu, iangalie ilivyo nzito. Uko peke yako umekutana na mtu, unatoka wapi? Hebu iangalie ilivyo nzito, kanisani kwangu. Mimi mwenyewe tu mchungaji, unatoka wapi? Sisema kanisani kwangu nzito. Umetoka wapi? Kanisani kwetu. Kanisani kwetu tunaabudu Mungu. Kanisani kwetu tuna vijana wanasifu Mungu vizuri. Kanisani kwetu kuna kwaya nzuri. Kanisani kwetu. Haleluya. Simama juu. Makini, kuwa makini. Makini. Nimekuletea kitu kimoja kifupi lakini safi kabisa. Umakini. Nyumbani kwako, kazini kwako, shuleni kwako, kila jambo unalofanya ongeza umakini. Ukiona limekuja jambo lolote linalokukatisha tamaa, usifanye jambo unalofanya nyumbani, usifanye jambo unalofanya kanisani. Rudi nyuma, tafakari kwanza. Fikiria, usiwe mwepesi wa kutoa jibu, fikiria. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona kuna gari moja nimekutana limeandikwa hivi, na mimi nimeunga mkono kulingana na hili somo, limeandika ukiona mateso yamezidi, jua wokovu umekaribia. Ile kidao ni moja limeandikwa hivi. Lenyewe barabara hilo. Lakini ukiona mateso yamezidi, jua wokovu umefanyaje? Umekaribia. Sasa mimi wakati niko na hili somo nikagundua, nikasema ya, nikaunga mkono, ni kweli. Kwa hiyo kuna kipindi unapopitia jambo, yani ukiona mambo tulia, ng'ang'ana kanisani, mwambie Mungu na kisubiri kinachokuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Na kisubiri. Uzuri wengi wa mama hapa wanajua wana watoto, lakini muda wa kujifungua baba siri wanao wenyewe. Huwa hata waume zao huwa watuamini. Bwana Yesu asifiwe. Wanajua vitu vizuri huwa vinakuja kwa gharama. Kwa ukiona hata saa nyingine wanakusengenya, usishughulike na hao. Ukishughulika na wanakusengenya, unashughulika na baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu asante, hata hili nayo wamelisema. Naomba uwabariki, uwalinde, uwatetee. Hivi kweli Mungu asikubariki? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Mataifa yote, mkono juu, watakusanyika pale. Wenye moyo safi tutakusanyika pale.
Mbele zake Bwana Mwokozi.
Tutamwimbia ye Bwana, ye Bwana, Bwana, Bwana
Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana.
atatufuta machozi, ye Bwana, ye Bwana, Bwana, Bwana,
Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana.
oh sitamwabudu
Bwana,
ye Bwana, ye Bwana, Bwana, Bwana.
oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana.
Shika kichwa chako, mikono yote miwili wewe weka kichwani. Leo mimi nataka nikuombee huku kichwani, huku kwenye ufahamu huku. Huku ndo kunaleta migongano huku. Shika kichwa chako ufuate maneno haya. Sema, "Ee Yesu." Kwa sauti, "Ee Yesu, ninaomba fungua ufahamu wangu. Fungua ufahamu wangu. Ufahamu wangu ukifunguliwa,
Kila kitu ulichoandaa kwa ajili yangu kitafanikiwa, kitatokea. Ewe ufahamu, pokea nguvu ya Mungu. Ewe ufahamu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Ewe ufahamu, pokea nguvu ya Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, na utangazia ufahamu wangu ya kwamba mimi ni mbarikiwa, nimebarikiwa, nimebarikiwa, hata kama nitapita kwenye majaribu, kwenye mateso, na uambia ufahamu wangu, Mungu anaweza mambo yote. Amina. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu, naachilia nguvu yako Bwana, naachilia uweza wako, naachilia mamlaka yako, naachilia Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Funguka ufahamu, funguka ufahamu, funguka ufahamu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ufahamu wako ukamjue Mungu, ufahamu wako ukajue makusudi ya Mungu juu ya maisha yako, ufahamu wako ukajue mipango ya Mungu juu ya maisha yako. Hata kama unapita kwenye mateso, ufahamu wako usiruhusu mateso yakaunyong'onyesha ufahamu wako katika jina la Yesu. Nakataa roho ya magonjwa, nakataa roho ya mazoea, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa roho ya umaskini, nakataa kwa jina la Yesu. Bwana, uwainue wanaoteseka, wewe unaowainua wanyonge, uwainue Bwana, uwatendee Bwana. Bwana, ulibariki kanisa
katika jina la Yesu. Uweza wako Bwana, nguvu yako, oh Yesu, rika masaita mando rika rabasakara. Yesu, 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 Yesu. Oh, anapita. Inatosha mapito aliyopita, inatosha sasa. Mkono wako, mkono wa Mungu, mkono wako Kristo, nguvu yako sasa ikamtoe pale mahali, ikamhamishe pale mahali kwa jina la Yesu. Natamka baraka juu yako, natamka uponyaji juu yako, natamka nguvu mpya juu yako, natamka ushindi juu yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi.